Uchaguzi ni nyie mnajua zaidi, wataalamu huwa mnasema ni jambo la kikatiba. Haki ya kikatiba ya kila mtu kupiga au kupigiwa kura kama atayegombea. Lakini pia ni haki ya kidemokrasia kwa kila mtu kupata nafasi ya kupiga kura. Lakini haki hizi ni kama vile hatuzitumii vizuri, ni haki zetu lakini hatuzitumii vizuri sana. Kwa hiyo sasa hivi sisi tukasema hii Dodoma ambayo imekuwa makao makuu, ambayo imeheshimika hivyo kwa miradi mingi na mambo makubwa tunayoyasema, hebu tusipoteze heshima yetu kwenye jambo moja tu, kuwa bado hatuna mwamko wa kwenda kupiga kura. Ndio maana tukasema leo pamoja na hii, lakini sisi kwa miezi yetu hii miwili ni ajenda ya kudumu hii. Hata nikikutana mimi na watu watatu tu nikiongea mambo mengine, lakini naambia umejiandikisha bwana, usiache kupiga kura. Ili kuleta mwamko wa wananchi wa Dodoma kutaka kwenda kutumia ile haki yao ya kidemokrasia na haki yao ya kikatiba ya kwenda kupiga kura. Yaani unaanza kujiuliza hivi mtu huyu alikuwa ana faida gani kwenda kupanga kafoleni kale kwa ajili ya kupata kadi. Kadi hiyo inatumika siku moja tu katika miaka hiyo mitano. Alafu siku ya kwenda kukatumia tena haendi kukatumia. Sasa alikuwa anahangaika nini kwenda kujiandikisha? Kwa hiyo kidogo unashangaa hivi, unajiuliza upati majibu, lakini tukaona mtu usitafakari sana, tutoe hamasa kwa kila mwana Dodoma. Umuhimu wa kupiga kura, ile ni taswira ya nchi yetu kwa hawa Watanzania wanaopewa kutosha na kujua umuhimu wa kwenda kuchagua kiongozi unayetaka. Lakini ni ukuaji wa demokrasia. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwenu, taasisi sio za kiserikali. Tunaomba nyie wenyewe kwanza mlioko hapa, naamini makundi mengine wanaambia wangapi hapa na kadi za kupigia kura. Sasa NGO ngoja niwaache, lakini nikiamini kuwa wengi wenu mnazo kadi za kupigia. Naomba nitoe rai kwenu, kadi ile inatumika siku moja katika miaka mitano. Hebu tuwaombe basi wenye hizo kadi waende kupiga kura. Lakini nyie mnao watumishi nyuma yenu, kila NGO ina watumishi. Naomba pia mkawahamasishe na wale watumishi walio chini yenu umuhimu huu wa kwenda kupiga kura. Lakini na matamanio yetu ya kuonyesha taswira ya Dodoma, zikitoka zile takwimu tusinyoshewe kidole. Lakini pia mnayo makundi recipient wenu ambao mnahudumia kwenye miradi mbalimbali, wale nayo mna makundi na makundi. Tunaomba mkienda kwenye kazi zenu huku, kipindi hiki ni haki ya kila Mtanzania kuongea juu ya uchaguzi. Kwa hiyo nendeni mkapige kura, wahamasisheni wale walengwa wenu wa kwenye NGOs waende pia wakapige kura. Hilo ni jambo la muhimu, ni utashi kabisa wa kidemokrasia tukienda kufanya jambo hilo. Kwa naomba tusaidiane. Na kati ya makundi ambayo yana changamoto kwa kweli za kutokwenda kupiga kura, mojawapo ni watumishi, wawe wa umma au wa binafsi. Kwa hiyo watumishi huwa tunawaachia wale wakulima, sio wafanya biashara, ndio tunaona wana haki wao waende wakafanya mambo ya kiserikali. Na siku hiyo serikali yetu inasema sio siku ya kazi, na siku ya katikati ya wiki imeitoa siku hiyo tusiende kazini ili tuende tukafanye jambo moja la kidemokrasia. Zamani mnajua ilikuwa inafanyika mara Jumapili, mara ngapi, kwa na watu wana imani, wanasema siku hiyo mimi nataka kwenda kusali na hivi. Sasa hivi serikali imetafuta siku ambayo haina yoyote kwenye nani zetu ambayo inatuombea na sali Jumatano, ili Watanzania wote siku hiyo tuongee lugha moja. Siku ya leo ni ya kupiga kura. Sasa watu wengine na hivi SGR imekuja inaweza kuwa ni disadvantage badala ya kuwa ni advantage. Maana binamu basi nitakuja asubuhi, nitatoka saa 12 tarudi jioni. Sasa SGR nayo inaenda kutupa tena kuwa ni tatizo badala ya kuwa ni jambo la furaha. Kwa hiyo tuwaombe jamani, SGR panda Jumamosi zako nyingine ya Jumapili, siku ya kupiga kura tunakuomba uwe Dodoma, uende ukapige kura. Ipe nusu saa tu. Bahati nzuri wenzetu wa tume hii huru ya uchaguzi imefanya vizuri. Imeongeza wigo wa vituo. Maana walipata malalamiko kwa sehemu nyingine foleni inakuwa ndefu, mtu anaona anakaa anachoka. Kwa hiyo imeweka vituo vingi, imeongeza sana idadi ya vituo ili watu wasikae muda mrefu kwenye vituo vya kupigia kura. Kwa hiyo naomba nitoe heshima kweli kweli Siku hiyo kamateni, kumbushaneni kwenye magrupu yenu huko, jamani, umepiga, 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 basi hamasishaneni ili kila mtu mwenye sifa na kadi asipoteze fursa ya kupiga kura.
Umejiandikisha? Nitapiga kura. Umejiandikisha?
Nitapiga kura.